Shukuru sana kwa gisi mmeassister ku remise reprise na installation ya chef de secteur wa Tanganyika Bwana Gedeon. Napenda kwanza ku remercier chef de l'État ambaye usiku na mchana haikuwa analala kwa ajili ya nchi. Kwa sasa pays yetu iko na considération kubwa kwa ajili yake. Ni mtu wa kwanza ambaye ameongea bila woga, bila kutergiverser, bila kwenda gauche à droite kwa ajili ya agression yetu ambayo tulipata kwa hii nchi ya Rwanda. Amedéclarer ouvertement kama M23 ni baterroristes. Hakuna mwingine ambaye angesema vile mwinchi yetu. Baprésident bote ambao walipitaka hakuna walisema vile, lakini yeye amedéclarer ouvertement kama tuko agressés na Rwanda, na kwa sasa anafanya réforme ya armée, ana recruter baéléments mingi ambao wamepatikana misho kwa formés kwa ajili ya kubarrer route kwa ile nchi ya Rwanda, kubarrer route kwa ile agression. Na saa hizi kama mkapata information mzuri, wale wa M23 wanafuatiliwa vikali na Rwanda inaanza kuogopa. Hiyo tunapasha sana kumshukuru président wetu kwa sababu anatia sécurité juu ya vyote, tumpigie mikono.
Béton. Fatshi Fatshi Fatshi.
Tunamshukuru sana na hiyo volonté ambayo iko nayo inamontre kama kweli kweli ni mzalendo. Président wetu ni de père et de mère, haiko vile? Yeye iko na souci ya pays yetu. Amezaliwa na baba na mama wa Kongomani na anasema kama hata permettre hata un centimètre ipotee. Hiyo vraiment tunamshukuru sana kwa hiyo. Tunamshukuru pia kwa projet zote ambayo wanafanya kwa ajili ya pays yetu. Kwa sasa mmeona avec projet ya 145 territoire, kwa sasa pays yote iko mu chantier, maécoles, mahôpitaux ziko zinajengwa. Mukitembea tu mzuri, mutaona gisi nchi kwenda na changer polepole. Watoto walikuwa soma mavinyumba masomo ya nini ya nyasi, lakini kwa sasa wako wanajengewa masomo.
Ya nyasi na
Président ameinstaurer système ya kuzala kubure. Wamama muko, président anasema kuzala ni kubure na hadi mtoto afike un mois anatunzwa pia kubure. Hiyo yote ni projet za président wetu. Napenda kuongeza gratuité ya enseignement. Président ameleta gratuité mu pays mzima, mu école de base. Mnakuta kama watoto wetu wanasoma kubure, walimu wanalipwa bila problème. Mwalimu ambaye alikuwa anapokea mbele 20,000 francs, utakuta leo salaire imepanda, sasa kwanza analipwa na l'État juu ya hiyo gratuité. Hiyo pia tunashukuru président wetu. Tunashukuru pia président kwa souci ambayo yuko nayo juu ya kujenga mabarabara. Barabara zinaanza pia kujengwa. Muko na information? Barabara ambayo inaunganisha Bukavu na Uvira, ile ambayo tunaita Ngomo, imeshaanza jengwa. Hakutakuwa tena kupita Rwanda kwenda Bukavu, tutapita Mongomo kwa sababu barabara imeshaanza jengwa.
Mie mwenyewe nimepita pale, nimeiona imeshaanza jengwa. Tupigie Fatshi mikono.
Piga mikono. Fatshi Fatshi Fatshi.
Na baadaye pia napenda kuwapatia ingine information pia barabara yetu hapa ambayo projet inatokea mu province ya Maniema Salamabila, pia nayo imeshaanza tengenezewa na itakuja hivi itapita hapa mpaka Uvira. Hiyo pia imeshatengenezewa polepole. Kwa hiyo Fatshi Béton anakuja kubadilisha bei na kuchanger maconditions zote za Wakongomani.
Piga mikono.
Hiyo nilipenda tumshukuru president wetu na tuendelee kumpatia confiance. Tumpatie confiance kwa sababu hakuna president ambaye mu miaka tu ine kwa sasa amefanya vitu vya mingi sa vile president wetu Fatshi Béton. Na surtout sur le plan sécurité, kwa sababu hakuna kitu bila usalama. Tunashukuru pia gouverneur wetu wa nchi wa province ya Sud Kivu ambaye pia anatia attention yake yote ku sécurité, anatia attention yake ku maendeleo. Kwa sasa vile ya Bukavu na nafasi zingine kuna miradi ndogo ndogo ambayo inafanyika na iko inaonekana. Développement iko pia inaonekana polepole. Tunamshukuru naye pia, na niliwaambia siku moja, niliwaambia kama gouverneur wetu Théo Ngwabidje Kasi anapenda sana Fizi. Ni mara ya kwanza tangia territoire ya Fizi ikuwe bapatie Fizi ba ministre batatu.
Piga mikono. Piga mikono.
Ni yeye gouverneur Ngwabidje amefanya hivyo. Kwa muhula wake gavana hii na tatu amenommer trois ministres provinciaux ba Fizi. Ni jambo lenye alikuonekanaka depuis Fizi kuwe. Amenommer ministre Sisa Walumbe, amenommer ministre nani Alimas Malumbe, na amenommer mie mtoto wenu Albert Labani Msambia. Wa ministre watatu wa Wabembe. Hiyo ni jambo kubwa, tumshukuru Théo Ngwabidje Kasi.
Piga mikono, piga mikono.
Ningependa kupana shauri kidogo ambayo ni clôturer, ni kusema kama secteur ya Tanganyika d'abord ni entité yenye iko décentralisée, yani iko na autonomie yake de gestion, iko na autonomie pia administrative, hata kama hiérarchiquement inadépendre na province, inadépendre na pouvoir central, mais gestion yake iko autonome. Nani secteur iko na taxe, iko na pesa ambayo inapaswa kuongoa hapa localement. Secteur inapewa pia pesa na pouvoir central, yaani ile tunaitaka rétrocession. En principe ingepasha kuwa retenue à la source, lakini tunautiliser terme ya rétrocession, yani gouvernement central inatuma franga mu secteur. Napenda kuattirer attention ya chef de secteur, hiyo franga ni franga ya développement, ni franga ya maendeleo ya secteur. Tunapenda tuone changement mu secteur yako. Tunapenda tulikamata système mnaijua, tulikamata système moja kwa sababu kuko ile ambayo wanaitaka rapport ya rétrocession. Mukipewa franga munatuma rapport Bukavu. Gavana ananiambia kama nikuwe naangalia marapports, sasa tunaisoma wanasema tuijenga kilalo fasi fulani. Naambia watu waende waangalie kama kilalo kupa kama kupa. Tulifanya mfereji fasi fulani.
Tulifanya hivi na hivi kwa sababu wengi hiyo franga walikuwa wanaikula, na ndio maana sisi hii régime yetu ambayo ni régime ya Tshilombo, hatutapermettre mtu akule franga rétrocession. Ni franga ya kazi, haiko vile. Tunapenda ile pesa ifanye kazi, tuone maendeleo, na ile pia kidogo kidogo ambayo mnapata pia ifanye kazi, tuone maendeleo mu secteur. Secteur ni entité yenye iko hétérogène, watu wote wanaruhusiwa kuishi, kubakia, tuishi muamani, tuévite ma conflit communautaire, tuévite ma conflit ya bashi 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 bashi. De secteur wa mupya kazi yake ya kwanza ni afanye unité ya watu, ainire watu, aunganishe watu, watu wote wakuwe mwamani, wakuwe mapenzi. Recommandation ingine na ni conseil napatia pia de secteur wa mpya, de secteur na hii pia niweza pia bashefu de chefferie wanapasha bakia mu entité zao. Hapana leo wanakutia chef de secteur unaanza kuishi Uvira. Chef de secteur anapasha bakia hapa. Haiko vile. Tunapasha kuona chef de secteur anaishi ku siège ya secteur yake. Hiyo ninasema na ninainsiste, na hiyo mimi mwenyewe nitafuatilia, kwa sababu mimi niko chef wa chef de secteur, na tutafuatilia kama anaishi pale. Hiyo tunaongea kwa wote, akuwe chef de chefferie, akuwe chef de secteur, akuwe chef de groupement, akuwe administrateur, akuwe maire de la ville, wanapasha kuishi kwenye panatumika ku siège zao. Hiyo ni ingine jambo na tutafuatilia hiyo kimakini. Hatutapenda population ikuwe na chef de secteur mwenye haonekanaki, haiko vile. Ni lazima aishi mu siège yake. Leo tutakuacha huku, utabakia huko huko. Secteur ya Tanganyika napenda kusema kama pia ni secteur kubwa, hata kama ni ndogo, ni secteur ya tatu mu secteur zenye tuko nazo kwa ukubwa. Iko na vitu mingi sana ambayo tukiviexploiter inaweza kuendelea. Na attirer attention ya watu wote, tutie attention yetu ku maendeleo ya secteur. Avec 2100 km ya ukubwa, ni secteur ambayo c'est vrai ni troisième ma secteur za Fizi, lakini pia ni kubwa, iko na mitoni mingi, tuko na Tanganyika pembeni, tuko na udongo mzuri wa kulima. Tukitia sie bote attention na énergie fasi moya na akili fasi moya, tutadévelopper secteur yetu. Hiyo ni jambo ningelomba tutie attention ku développement. Fizi haitabakia tu hivi, il faut tuchanger, il faut tunani tukuwe na conscience. C'est vrai ni territoire, lakini ni lazima iendelee. Wale wenye wanaishi ku diaspora wajue kama walienda ku diaspora, wako Bulaya, wako wapi, lakini wakumbuke nyumbani, watu wajenge kwao. Hii mboko ni lazima ichanger, ibadilike, iendelee. Hiyo ni neno lingine ningependa kuhusia pale. Napenda pia kuinsister ku jambo moya, hata wakati tunapochagua wale watakao tureprésenter, ni lazima tuangalie mzuri. Hapo nitagusia kidogo après sana nita conclure.
Sema kidogo, sisi wote tufanye nguvu juu ya kuchunga nchi yetu. Ce qui est vrai, pays yetu iko agressé na Rwanda, nimeshaiongea na hapo. Kwanza nina félicite, ninashukuru sana wale wa askari wetu donc FARDC kwa kazi ambao wanafanya juu ya kukinga pays yetu. Tupigie FARDC mikono.
Piga mikono.
Tunashukuru pia watoto wetu wazalendo.
Zalendo. Zalendo beto.
Tunashukuru sana watoto wetu wazalendo ambao usiku na mchana hawalali juu ya kukingia nchi, na kwa sasa wako ku ligne de front juu ya kupiga adui vikali. Haikataziwi fasi yote na constitution tunasema kama kila mtu yuko na droit kudéfendre pays sawa na iagresser, na ndio maana wazalendo wamesimama kwa ajili ya kupiganisha pays. Bientôt mutasikia bana badéclarer kuwa ba réserviste, yani itakuwa ni RAD, ha? Yani itakuwa ni ingine base militaire réserve armée pour la défense.